Ilikuwa hali ya mguuni ponye kwa yeyote aliyekuwa katikati mwa mji wa Isiolo majira ya asubuhi hii leo. Hii ni baada ya makabiliano makali ya kurushiana mawe baina ya vijana wa makabila mawili mjini humo. Vijana wa Meru walidai pikipiki zao huibwa na kuharibiwa na wenzao wa Borana. Aidha, walidai mmoja wa vijana wa Meru alipatikana akiwa ameuawa. Waliamua kuchukua jukumu la kuandamana huku wakishutumu wenzao waliowadhania ndio waliosababisha mauti hayo. Hapo ndipo makabiliano yalianza. Maafisa wa polisi walilazimika kuwafurusha waandamanaji hao kwa kutumia vitoa machozi kuwatawanya.
Just listen. Mimi naweza kueleza nyinyi mwende mupigane. Na watoto wangu nimeweka kwa gari ama wako nyumbani.
Ni kweli.
Nani anaumia?
Ni sisi wote.
Na munapigana juu ya nini?
Lazima.
Na we ni ndugu yangu, na we ni ndugu yangu, huyu ni ndugu. Munapigana juu ya nini?
Shule ya msingi ya Wabera ilifungwa kufuatia ghasia hizo zilizovurugu utulivu wa mji huo wa Isiolo. Kadhalika, wafanyabiashara waliamua kufunga maduka yao baada ya kubainika kuwa baadhi ya vijana walikuwa wakipora mali.
Hii si ya wizi ya ng'ombe. Wizi ya ng'ombe ni kisingizio tu. Hii shida ambayo inaendelea ni swala la ardhi. Na kaunti yetu jirani ya Meru hapa wanataka kutumia kisingizio ya wizi ya ng'ombe ili wahakikishe kwamba mambo ya ardhi imewafeva. Na shida ambayo tuko naye ni kwamba tumeona serikali ya Kenya imeegemea pande moja.
Kile kitu nawaomba ni ya kwamba lazima tushikane mkono usiku na mchana, tuchunge borders yetu ya Isiolo County. Mnajua Isiolo County imechukuliwa kila kona mpaka sasa imekaa kama mbavu ya ng'ombe, imekatwa kila kona, lakini tutairudisha penye ilikuwa koloni. Sisi kama viongozi wa Isiolo County tumeweka tofauti yetu kando. Tumesema kwa saa hii Isiolo County ni kubwa kuliko sisi. Ile vitina kidogo kidogo na ile siasa ilikuwa, tutairudia 2017. Kwa saa hii tutashikana mkono tusukume Isiolo mbele.
Hali ya taharuki imekuwa ikitanda katika kipindi cha wiki mbili zilizopita baada ya wizi wa mifugo katika vijiji vya mpaka wa Isiolo na Meru kusababisha mauaji ya watu 10. Diana Rose, QTV.